Anyway, nilikuwa nataka kutoa example ya hii. Mfano, hiki ni kitombeo, lakini hiki hakina, si ya vibration. Hii ni ya mtu nimechukua mahali hapa na mwenyewe sija akaja akaniona. Anyway, nataka kutengeza hii video nikisema niweke hapo nimweke mwenyewe. Kawaida sisi ni watu wasafi, kwa hivyo tunaweza kuona vitu tofauti tofauti kila mahali popote hapo tunaenda. Kwa wale ambao naongelelea kuhusu hiyo story ya huyo dem wa kujitombesha mpaka akapigwa na nani na electricity akakufa. So wanawake, it's more better utafute kitu kama hutaki kuolewa. Mimi nilisema kitambo, kuna wanawake wamepitia mambo mengi in term of relationship ama kuolewa, so wali give up na mambo ya mapenzi, lakini mwili nao haunanga shukurani. Mwili unataka kutombwa, mwili unataka kushughulikiwa, mwili uko na joto lake la tofauti, na hiyo kwa upande wa nyege huwa zinakuja automatic, huwezi kucontrol kaambia tu sikuja leo mimi sijisikii. Zikikuja zimekuja na zinataka kushughulikiwa. So hicho kimashine ukitaka kutumia si mbaya, lakini tafuta kile ambacho unajua hakita kupiga shot. Tumeelewana? Tafuta kile ambacho unajua hakita kupiga shot na wala hakita kuumiza. Na usitumie object kama cucumber, kama vitu ambavyo carrots, hizo zitakuweka infection kule chini. Na pia ukitumia kitu kama hii, make sure umepangusa vizuri, umepangusa vizuri na sanitizer, yani iko very clean ndio uweze kutumia. Ni sawa watu wangu, wanawake, naongea na wanawake. So huyo dem ninavyosikia alikuwa anajitombesha mwenyewe kwa raha zake, lakini moto wa Kenya nao ni gani? Maanake moto unaweza kupotea na ukarudi. So the time maybe moto ulipotea na ukarudi, yeye bado alikuwa yuendelea. Ama pengine ile socket ilikuwa na issue ikachoma ndani, kule kuchoma ndani ile moto electricity ikamuingia na ikamuingia direct tena kwa kuma, maanake hiyo kitu bado ilikuwa iko ndani. Wanawake, si tujipende. Ile kitu venye wanavyosikia mimi sijawahi kutumia na sijui utamu wake kwaje, lakini venye wanavyosema it's more sweeter than mwanaume, but lakini it's better than mwanaume kuliko hii kitu ambacho itakuwa. Maanake mwanaume not unless mkorofishane, mdungane visu, muone, lakini mkiamua kuachana kwa upendo na kwa amani, then hiyo itakuwa ni rahisi nyinyi wawili kuachana, ama nyinyi wawili kuachana, kila mtu akashika shughuli zake. Lakini imagine umekufa juu juu ya nini ya vibrator. Wazazi wako watasemaje? Maanake hiyo ni news itacirculate kila mahali, na wazazi wako watajua kwamba huyu msichana wetu alikuwa anajitombesha, huyu msichana wetu alikuwa anatumia object ambayo si normal, huyu msichana wetu alikuwa hatombwi na mwanaume, bali alikuwa yajitombesha yeye mwenyewe kwa nyumba yake mwenyewe, kwa raha zake, nyumba aliyoipangisha mwenyewe na moto analipia mwenyewe, lakini moto na object zimemuua. The beautiful she is. Yaani yule msichana ni mrembo kiasi cha kwamba hata mwenyewe nimeshtuka, lakini hizo vitu tuache kutumia. Ndio zinauzwa kule ndani, lakini tafuta kitu ambacho si cha kutumia moto. Kunazo design tofauti tofauti kule madukani ukienda. Hata ukigoogle kunazo tofauti tofauti, design tofauti tofauti, lakini si za moto, na hizo vitu unaweza kutumia. Ama ile ambayo ni ya kucharge alafu unaitumia. Kuna zingine ambazo una charge but hucharge ikiwa kwa moto, ambao kuna zingine ambazo sasa mpaka uingize kwa moto ndio iweze kufunction. So ziko different types, eh? So it's better uchukue kitu ambacho hakitakuumiza leo, kesho ama kesho kutwa, hakitakuletea madhara, kwa sababu kila kitu kina madhara yake. Sasa huyu amepigwa ni heartbreak ya vibration ya kitombeo, Na si mwanaume. Just imagine. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana, lakini tujiepushe.
Hi guys, mko aje au mko poa, si ndio? Hata mi niko poa. Aha, madam wenu wa udaku amepotea na udaku. Hapana. Hii kitu haitaki uzembe. Anyway, guys, mnaona udem hapa?
Udem hapa anaitwa Huni. TikTok name ni Huni. So Huni anaishi Roysambu. Sasa Huni ni mmoja wa wale wasichana wenye huwa wanajibaka na dildo. Sasa juzi Huni alikuwa anajibaka na vibrator. Hizi vitu zao za kujibaka hizi zenye zinakonektiwa na stima, sijui kuziita. But ni kama tu dildo, ni kama tu mjulus lakini imekonektiwa, inadungwa pale kwa socket. So Huni alikuwa anajibaka na hiyo kitu, anajifeel nayo, anasikia utamu nayo. Sasa kwa ile pilika pilika zake, kwa ile harakati zake za kusikia utamu. Sasa ile wakati yenye alikuwa anafanya hada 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 hada, mnajua tu hada hada vile inakuanga. So kwa hiyo harakati yake ya kufanya hada hada, udem Huni, ile kitu ika shock ikampiga ndung ndani ya nunu yake. Hiyo kitu ikalipuka ndani ya kitu yake. Ikabidi Huni akufe. Kwa hivyo huyu Huni, ude mrembo mnono hivi, amekufa akijibaka na dildo. Shock imempiga akijibaka na dildo. Dildo kwa ile harakati ya hada hada, dildo ikashika, ikahit, ika overheat, ikashika, ikalipuka pa. Udem akakufia hapo hapo ndani. So ni jirani ndiye aligundua amekufa juu amekaa like leo amekaa 2 days. Majirani wakijiuliza Huni ako wapi? Kwanza kumtafuta, kwenda kubisha mlango wake, wanapata Huni amefunga mlango na ndani. Jirani kufungua mlango anapata Huni amekufa hapo, alishakufa, amezirai hapo na dildo iko ndani yake na kitu yake imevuja damu. Kumbe hata ile wakati alikufa, dildo haikuacha kuchimba shimo. Dildo iliendelea tu kuchimba, kuvibrate. Ilishalipuka lakini bado ilikuwa ina vibrate hapo ndani. Kwa hivyo udem anaitwa Huni amekufa Roysambu akisikia utamu. Mjulusi yake yenyewe mwenyewe alinunua na pesa yake ndio imemuua. Hata mwimbaji alisema, iluonge ga nang'o cha? Nitiere jathum moro manoweyo ni mwandu ni ema negi. Sasa pia yeye ni mali yake imemuua. Sio vibrator ni yeye alinunua na pesa yake. Sio ni mali yake. Mali yake si ndio hiyo imemuua. Anyway, rest in peace Huni. Shame on you. Unaacha mjulus unakimbilia kubai mjulus. Na mjulus yenye imetoka binguni yenye Mungu ndiye ameunda, unadharau. Unanunua mjulusi yako yenye imeundwa na mkono ya binadamu. Rest in peace. Hii ni kifo yenye wewe mwenyewe umejitakia. Umejibaka mpaka wewe ukabakwa. Anyway, rest in peace. Mtu ng'amoto kachode ywago nang'o jokama. Mtu mwenye amekufa kijibaka tutamlia aje? Ah, mimi sina formula ya kulia. Mtu mwenye amekufa juu ya utamu. Ni ujibake ujibake wacheni kujibaka. En kujibaka markup suroma anaul. Anyway, rest in peace antu maga onge. An chieng' mane jibaka and I was not there. Bye guys.
Anyway, nilikuwa nataka kutoa example ya hii. Mfano, hiki ni kitombeo, lakini hiki hakina, si ya vibration, hii ni ya mtu nimechukua mahali hapa na mwenyewe sija akaja akaniona. Anyway, nataka kutengeza hii video nikisema niweke hapo nimweke mwenyewe. Kawaida sisi ni watu wasafi, kwa hivyo tunaweza kuona vitu tofauti tofauti kila mahali popote hapo tunaenda. Kwa wale ambao naongelelea kuhusu hiyo story ya huyo dem wa kujitombesha mpaka akapigwa na nani na electricity akakufa. So wanawake, it's more better utafute kitu kama hutaki kuolewa. Mimi nilisema kitambo, kuna wanawake wamepitia mambo mengi in term of relationship ama kuolewa, so wali give up na mambo ya mapenzi, lakini mwili nao haunanga shukurani. Mwili unataka kutombwa, mwili unataka kushughulikiwa, mwili uko na joto lake la tofauti, na hiyo kwa upande wa nyege huwa zinakuja automatic, huwezi kucontrol kaambia tu sikuja leo mimi sijisikii. Zikikuja zimekuja na zinataka kushughulikiwa. So hicho kimashini ukitaka kutumia, Si mbaya, lakini tafuta kile ambacho unajua hakita kupiga shot. Tumeelewana? Tafuta kile ambacho unajua hakita kupiga shot na wala hakita kuumiza. Na usitumie object kama cucumber, kama vitu ambavyo carrots, hizo zitakuweka infection kule chini. Na pia ukitumia kitu kama hii, make sure umepangusa vizuri, yani umepangusa vizuri na sanitizer, yani iko very clean ndio uweze kutumia. Ni sawa watu wangu, wanawake, naongea na wanawake. So huyo dem ninavyosikia alikuwa anajitombesha mwenyewe kwa raha zake, lakini moto wa Kenya nao ni gani? Maanake moto unaweza kupotea na ukarudi. So the time maybe moto ulipotea na ukarudi, yeye bado alikuwa yuendelea. Ama pengine ile socket ilikuwa na issue ikachoma ndani, kule kuchoma ndani ile moto electricity ikamuingia na ikamuingia direct tena kwa kuma, maanake hiyo kitu bado ilikuwa iko ndani. Wanawake, si tujipende. Ile kitu venye wanavyosikia mimi sijawahi kutumia na sijui utamu wake kwaje, lakini venye wanavyosema it's more sweeter than mwanaume, but lakini it's better than mwanaume kuliko hii kitu ambacho itakuwa. Maanake mwanaume not unless mkorofishane, mdungane visu, muuane, lakini mkiamua kuachana kwa upendo na kwa amani, then hiyo itakuwa ni rahisi nyinyi wawili kuachana, ama nyinyi wawili kuachana, kila mtu akashika shughuli zake. Lakini imagine umekufa juu juu ya nini ya vibrator. Wazazi wako watasemaje? Maanake hiyo ni news itacirculate kila mahali, na wazazi wako watajua kwamba huyu msichana wetu alikuwa anajitombesha, huyu msichana wetu alikuwa anatumia object ambayo si normal, huyu msichana wetu alikuwa hatombwi na mwanaume, bali alikuwa yajitombesha yeye mwenyewe kwa nyumba yake mwenyewe kwa raha zake, nyumba aliyoipangisha mwenyewe na moto analipia mwenyewe, lakini moto na object zimemuua. The beautiful she is. Yaani yule msichana ni mrembo kiasi cha kwamba hata mwenyewe nimeshtuka, lakini hizo vitu tuache kutumia. Ndio zinauzwa kule ndani, lakini tafuta kitu ambacho si cha kutumia moto. Kunazo design tofauti tofauti kule madukani ukienda. Hata ukigoogle kunazo tofauti tofauti, design tofauti tofauti, lakini si za moto, na hizo vitu unaweza kutumia. Ama ile ambayo ni ya kucharge alafu unaitumia. Kuna zingine ambazo una charge but hucharge ikiwa kwa moto, ambao kuna zingine ambazo sasa mpaka uingize kwa moto ndio iweze kufunction. So ziko different types, eh? So it's better uchukue kitu ambacho hakitakuumiza leo, kesho ama kesho kutwa, hakitakuletea madhara, kwa sababu kila kitu kina madhara yake. Sasa huyu amepigwa ni heartbreak ya vibration ya kitombeo, Na si mwanaume. Just imagine. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana, lakini tujiepushe.